Nitawaongoza. La kwanza, salamu yetu. Salamu yetu lazima kila mtu anyoshe mkono juu, na hiyo itatosha kutuma salamu nchi nzima, itatosha kutuma salamu mkoa mzima, kutuma salamu dunia mzima kwamba Dar es Salaam ina wanawake na mwendo umeanza. Sasa mimi nitawasalimu kama taratibu zinavyotaka. Nataka wote tuache mambo yote, tunyoshe mikono juu, kuwawezesha wapiga picha waweze kupiga picha zinazoonyesha wazalendo tulikuwepo hapa mahala hapa leo. Nikisema ACT Wazalendo, nyote mnaitikia taifa kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
shusha tanga,
Pandisha tanga.
safari, safari.
Inaendelea. Inaendelea.
Sasa niseme katika mtindo ambao utawapa na wao nafasi muhimu sana. Ndugu zangu, katika kuhitimisha, ninataka kuwaeleza ujumbe muhimu sana kuhusu wanawake. Chama cha ACT Wazalendo ni chama chenu wanawake. Narudia tena.
Asante.
Chama cha ACT Wazalendo ni chama chenu wanawake. Ni chama kinachowatambua wanawake, ni chama kinachowalea vizuri kiuongozi wanawake, ni chama kinachowathamini wanawake, na chama kilicho tayari kuwashika mkono wanawake. Mtembee kifua mbele wanawake. ACT Wazalendo ni chama chenu wanawake. Na hatulisemi hilo kwa maneno tu, tunalisema hilo tukifanya na vitendo. Mifano iko wazi. Ukitazama safu ya uongozi ya ACT Wazalendo, katika kila chombo muhimu cha maamuzi, hauwezi kukikuta chombo cha wanaume watupu. Lazima pawe pia na wanawake. Nitawapa mifano. Chombo kinachoitwa Kamati ya Uongozi ya Taifa, ambao ni mkusanyiko wa viongozi wakuu wa ACT Wazalendo tangu tufanye mkutano mkuu mwaka 2015 mpaka sasa, haijawahi kutokea viongozi wakuu wa ACT Wazalendo wanakuwa ni wanaume peke yao. Kila mara viongozi wakuu wa ACT Wazalendo wanakuwa ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Hiyo ni kuonesha kwamba chama hiki kinawajali wanawake. Ukienda katika kamati kuu, pale katika kamati kuu, eneo muhimu sana la kiushindani ni eneo la wajumbe wa kamati kuu wa kuchaguliwa. Na tumefanya uchaguzi mwaka 2020, uchaguzi ambao ulikuwa ni mkali kweli kweli, lakini ukiyatazama matokeo ya wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa kuchaguliwa, idadi ya wanawake na idadi ya wanaume iko sawa sawa. Hiyo ndio ACT Wazalendo. Tunao wanawake ambao wameshinda, akina Pepetua, akina Mama Riziki Shahari na wajumbe wengineo. Na ukienda halmashauri kuu, tunao wajumbe wa halmashauri kuu wa kuchaguliwa. Ukitazama idadi yao, kumbukumbu zetu zinaonesha wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo nikitamka kwamba ACT Wazalendo inawajali wanawake, tunasema kwa vitendo, hatuishii maneno matupu. Ukienda kwenye vyombo vingine, bodi ya wadhamini, wajumbe wa bodi wasimame. Katibu wa fedha ni mjumbe wa bodi, na yule pale ni mjumbe wa bodi.
Safi sana. Hongereni.
Lakini pia tunao wajumbe wengi wa bodi wanawake, ikiwemo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mama Muhonga Saidi Luhanywa.
Wewe.
Na nusu ya wajumbe wa bodi ni wanawake na nusu nyingine ni wanaume.
Sasa.
Kwa hiyo maneno haya siyaseme ili mradi kufurahisha baraza, na yasema tunamaanisha kwa vitendo, lakini lazima niwe mkweli, nisipige propaganda. Idadi ya wanawake wanaochaguliwa kuongoza katika ngazi za chini, ngazi za matawi yetu, ngazi za kata zetu, ngazi za majimbo yetu, ngazi za mikoa yetu bado iko chini. Tuwe wa kweli, bado iko chini. Na mapambano yetu ya kuwakomboa wanawake kisiasa hayatofanikiwa kama wanawake hawahamasishwi kugombea katika ngazi za chini. Tunataka wanawake waongoze matawi yetu, sio kwa sababu ni wanawake, bali wawe wanawake wenye sifa. Sisi tunazunguka nchi nzima, ni jambo la kawaida kwenda katika tawi ukakuta 90% ya viongozi ni wanaume watupu, wanawake ni wachache sana. Hivyo hivyo ukienda kwenye kata zetu, hivyo hivyo ukienda katika majimbo yetu, hivyo hivyo ukienda katika mikoa yetu. Mimi sikumbuki kuona kamati ya uongozi ya mkoa fulani, ya jimbo fulani, ya kata fulani, ya tawi fulani, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Nitakuwa muongo, sijawahi kuona. Na nafanya ziara nyingi sana kwenda katika ngazi ya chini, ama angalau wako sawa kwa sawa baina ya wanawake na wanaume. Lakini kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo, kamati ya uongozi ya ngazi ya tawi mpaka mkoa, viongozi wanawake wana nafasi ya kugombea nafasi 13. Wanaojua katiba wanaelewa ninachomaanisha. 13 ni nafasi mbili tu za wanaume peke yao. Ni lazima iwe na msemaji wa ACT Wazalendo wa kusemea jambo hilo. Kwa hiyo hivi sasa tunavyozungumza, tunalo mfano wa baraza kivuli la mawaziri, na wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Katika kila wizara tunaye mtu, na tunasema na sisi watu wa chama, kila tunakozunguka tunakusanya maoni ya wananchi, kero ambazo wanakutana nazo, zile ambazo tunaweza kuzisemea hapo tunazitolea kauli, lakini pia tunazibeba tunazipeleka kwa wasemaji wetu wa kisekta. Juzi nilikuwa Kigamboni na nilisema bayana, wakazi wa Kigamboni wanateseka sana, na serikali ya CCM imewadharau wananchi wa Kigamboni, kwa sababu Kigamboni ni kama kisiwa. Ili mtu wa Kigamboni aweze kufika mjini lazima apite darajani ama apite feri. Darajani ni lazima alipe tozo na feri ni lazima alipishwe. Na vivuko vya Kigamboni ni vivuko ili mradi vivuko, mara vizima mara vibovu. Na tukawasemea wananchi wa Kigamboni, na tumemuona ndugu yetu Faustine Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, ametoka mafichoni, anarejea tena kulilia hali nzuri za vivuko vya Kigamboni. Ndugulile tunampa ujumbe, CCM ni sikio la kufa. CCM haipo kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, na hakuna litalowezekana kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumesema lile la Kigamboni tumekwisha waandikia ofisi ya waziri mkuu wa baraza letu kivuli, wamwandikie rasmi waziri mwenye dhamana ya uchukuzi, Sisi tunampa kama warning, atazame hali ya vivuko vya Kigamboni na Darajani, amwandikie rasmi, na kauli yetu tozo ya Kigamboni iondolewe. Mbona madaraja mengi yako mchini na vivuko vile vikarabatiwe. Tumetoka tu juzi Kigamboni vimeharibika tena. Waziri kama hatachukua hatua, tutaweka azimio na shinikizo, waziri mwenye dhamana ndugu Mbarawa ajiuzuru mara moja. Sasa haya ninakumbushia, hayawagusi moja kwa moja akina mama pekee, lakini nanyi ni sehemu ya wana Dar es Salaam. Sasa ule nimeutoa kama mfano. Ngome ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam, lazima muende kwa spidi hiyo. Kila mnakokwenda kusanyeni kero za wanawake wa Dar es Salaam, bila kujali ni wanawake wa ACT ama wanawake sio wa ACT. Ni lazima muwe vinara wa kukemea dhulma ya wanawake wa Dar es Salaam. Lazima mzungumze kwa ajili ya wanawake wa Dar es Salaam. Ni lazima uonevu wote na ukandamizaji wote unaowakabili wanawake wa Dar es Salaam muusemee na mshirikiane na msemaji wa kisekta wa masuala ya wanawake ambaye ni ndugu Janet Joel Lite. Msiache dhuluma yoyote ya wanawake inapita hivi. Mama cha mwenyewe tutawajengea uwezo, ndugu sijaona, tutawajengea uwezo, iwe mnasemea kero za akina mama, iwe ni bandika bandua, mpaka izoeleke. Msemaji namba moja wa kero za wanawake wa Dar es Salaam ni Ngome ya Wanawake wa Dar es Salaam. Mkiwaachia CCM hawatofanya hilo. Ni lini umewahi kuwaona viongozi wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam wanazungumzia kero za wanawake wa Dar es Salaam? Umewahi kuona wapi? Kwa hiyo nyinyi wajibu wenu ni kuziba ombwe, ni kuziba pengo hilo. Chapeni nondo, pigeni kazi, tukijenge chama chetu. Na ya kuongea ni mengi, mimi nitawapa mfano mmoja wa kuhitimishia. Kwa mujibu wa taratibu, kila halmashauri inapaswa kutenga fedha kwa ajili ya mikopo ya kusaidia vikundi vya akina mama, watu wenye ulemavu pamoja na nani, vijana. Lakini ukisoma ripoti za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG inaonyesha fedha zinazotengwa kwa ajili ya kuwapa mikopo ya akina mama zinaliwa na wajanja wachache, na jinsi zinavyoliwa inaeleweka. CAG hajasema, lakini sisi tunafahamu, na nyinyi wanawake wa Dar es Salaam mnafahamu. Halmashauri zetu zinatenga fedha, zikishatenga mkurugenzi kwa kushirikiana na madiwani wanaunda vikundi hewa. Vikundi hewa ni vipi? Mtu anajulikana hana sifa ya ujasiriamali, lakini kwa sababu yeye ni mwana CCM au yupo karibu na mkurugenzi wa halmashauri, wanaunda ka kikundi ka ujanja ujanja, wanakasajili, alafu mamilioni yale wanapewa wao, alafu wajasiriamali wa kweli hawapewi zile fedha. Zile fedha zingesimamiwa vizuri, vikundi vingi vya wanawake vya ujasiriamali vingekuwa vinapata mikopo na maisha yangekwenda vizuri, lakini haziwafikii wanawake wenye sifa. Na kwa sababu fedha zile zinagawanywa kisiasa, nyingi zinapotea. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali inaonyesha kwa miaka 5 mfululizo mabilioni ya serikali Ya fedha ambazo zilistahili kupewa akina mama pamoja na vijana na watu wenye ulemavu hazirejeshwi ili ziweze kupewa wanawake wengi zaidi, walemavu wengi zaidi na vijana wengi zaidi. Lakini kwa nini hazirejeshwi? Ni kwa sababu zinagawanywa kiujanja ujanja, na halmashauri nyingi tunajua wakurugenzi wana pasenti zao kwenye vikundi hivyo, wanajifanya wanavipa, kumbe hela zinarudi kwao wao wenyewe. ACT Wazalendo ni lazima iwashe moto, na moto huo unapaswa kuwashwa na ngome ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Nitawapa takwimu, mimi siogopi nikiwa na ushahidi, na ndio maana niliingia kwenye rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza, sijui atakuwa wa mwisho, kumshtaki Rais John Pombe Magufuli mahakamani. Mimi nikiwa na ushahidi siogopi kusema. Ushahidi unaonesha kwa mwaka wa fedha uliopita 2020/21 zaidi ya bilioni, tuelewane vizuri hii lugha, sio mambo ya mchezo, bilioni 47 zimetafunwa. Mimi wala sisemi hazijarejeshwa, lugha sahihi, zimetafunwa, ambazo zilipaswa ziwafikie walengwa ambao ndio akina mama wengine wengi humo wajasiriamali. Wamepewa wajanja wachache na hawajazirejesha kwenye halmashauri, zimeliwa. Na shida ninayoiona mimi na chama changu, hizi hela CAG anasema hazijarejeshwa, wakurugenzi hao wakali. Umeshawahi kuona wapi mabilioni ya fedha yanatolewa kama mikopo, wakurugenzi hawawi wakali kwamba zifanye nini, zirejeshwe? Na kila mwaka zinaliwa. Kosa tunaloliona sisi serikali yetu kwenye taarifa za ufujaji wa fedha, ikiwemo fedha hizi za akina mama, wanaishia tu kusema kwa mwaka huu wa fedha kuna fedha bilioni fulani zimeliwa. Inatusaidia nini? Inatusaidia nini kwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kusema kwa miaka 5 iliyopita fedha za akina mama zinaliwa? Inatusaidia nini? Sisi tunataka waliosababisha ufujaji wa fedha kwenye mfuko wa mikopo kwa akina mama, kwenye mfuko wa bima ya afya, kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali, kwenye fedha za miradi mbalimbali ya serikali wachukuliwe hatua. Na tunamwambia Mheshimiwa Rais, tunamheshimu sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini lazima tuwe wa kweli kwenye hili la ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa serikali. ACT Wazalendo hatujaridhika hata kidogo. Sisi ACT haturidhiki kusema hela za bima ya afya zilizobidi zigharamia kina mama wajawazito wamepewa wanaume. Ndio maana kwenye ripoti ya CAG inasema wanaume kadhaa wamepewa hela za kujifungulia. Sisi hiyo haituridhishi kusikia kwamba fedha za serikali zinaliwa kwenye kila sekta, alafu tunaishia kulalamika. Wito wetu kwa serikali ya awamu ya sita, inapaswa kujipambanua kwenye vita yake dhidi ya ufisadi nchini Tanzania. Ni lazima wale wote walioshiriki kutafuna fedha za serikali ambao wametajwa katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali wachukuliwe hatua za kisheria. Tukicheka na nyani tutavuna mabua, kwa sababu fedha hizo ni za walipa kodi. Leo hii hali ya maisha ni ngumu, serikali inashindwa kutia hela za kutosha.
Wazalendo tumesema serikali itie fedha katika mfumo wa mafuta nchini, katika petroli, dizeli na mafuta mengine ya kuendeshea mitambo na vyombo vya usafiri, ili angalau shilingi 500 ipunguzwe kwa kila lita. Lakini serikali haina fedha za kutosha. Mmesikia wanajipambanua wamepunguza bei ya mafuta, lakini yamepungua kwa shilingi ngapi kwa lita? Shilingi 100. Vizuri, yamepungua, lakini 100 inapunguza makali. Kwa nini haipunguzi makali? Kwa sababu tunawaachia watu wanaotafuna fedha za walipa kodi. Ndio maana serikali yetu haina fedha za kutosha kutia kwenye mafuta. Kwa hiyo ngome ya wanawake tutawashika mkono kwenye hili. Tukitoka hapa tunataka kuona mnaongea na waandishi. Mimi nitafurahi na waongoza. Siku moja ninyi wenyewe ngome, na kwa kushirikiana na wanawake wenye utaalamu maalum. Manake ngome, manake nyinyi mnawakumbatia wanawake wote wa Dar es Salaam. Mfanye uchambuzi hapa wa ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa serikali juu ya mambo yanayohusu wanawake tu, yako mengi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.